Jumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ni asubuhi ingine ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu tuendelee pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi njema ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha, na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema yake na baraka zake ambazo zinatutosha sisi kama watoto wa Mungu. Hivyo basi ni furaha ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekupatia uhuru na amekupatia uhuru ambao unakutosha wewe kama mwanadamu na kama mtoto wake. Na hivyo ningependa tukaweze kushirikiana pamoja ama kushiriki katika neno la Bwana kwenye kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, kwenye kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 na mstari wa 32. Najua ya kwamba bado tunaangalia katika ahadi zake Mwenyezi Mungu, ambazo hizi ahadi ni kwa ajili yetu. Na tunasema ya kwamba ikiwa tutaishi na tutafanya mambo yote katika utukufu wake, basi tutaweza kuzifikia ahadi zake ambazo ameahidi kwetu. Mambo ambayo yanatendeka katika maisha yetu ni mambo ambayo yanatingiza imani zetu, na hivyo hayo mambo yanatufanya tuweze kutoka katika mapenzi ya Mungu ikiwa imani yetu si thabiti katika misingi ya kiungu. Na ninasema ya kwamba hivyo basi vile tumeweza kuanza tukaona ya kwamba Mungu anatupenda na aliweza kupanga kila kitu kwa utaratibu. Na alipopanga kila kitu kwa utaratibu, naona ya kwamba Mungu ametuahidi ushindi. Mungu ametuahidi ushindi. Na ushindi huu tunashinda hata mauti. Tunashinda vitu nyingi sana. Tunashinda na hata majaribu. Tunaona Yesu mwenyewe wakati alichukuliwa akajaribiwe, tunaona akishinda majaribu. Na pale pale tunaona ya kwamba malaika wakatokea na wakamhudumia. Malaika wakatokea na wakamhudumia. Nataka tu underline that word according to the book of Matthew chapter number 4. Naona ya kwamba Yesu Kristo wakati alikuwa akijaribiwa, wakati alishinda, malaika wa Bwana walikuja na wakamhudumia. Na hivyo ninasema ya kwamba vivyo hivyo Mungu ametuahidi ya kwamba we have power over death. Yeye mwenyewe amekuwa mfano mwema na amekuwa mfano mwema kwetu. Na alipokuwa wakati alikufa kwa ajili ya makosa yetu, tunaona ya kwamba alikaa kaburini na siku ya tatu akafufuka. Kwa hivyo yeye ametuanzishia sisi kuwa washindi. Nakumbuka alisema ya kwamba na yale mambo ambayo alisema ama alifanya, tutafanya mambo makubwa hata kushinda hayo. Tuombe mtazamaji. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tunaomba mfalme ukawe mwema kwetu unapotufundisha jinsi ya ahadi hizi na jinsi zilivyo. Bwana, tuwaomba kwako baraka zako na neema na nguvu zako falme zikaweze kuonekana katika maisha yetu. Mpenzi Mungu wetu ukaweze kumbariki mpenzi mtazamaji na neema yako ikaweze kuwa kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Basi Biblia inasema ya kwamba in Acts chapter number 2 and verse number 32, Bible says, Biblia inasema ya kwamba Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi zote tumashahidi wake. Yesu ambaye alitutangulia kwa kufufuka akawa mshindi. Na kumbuka ya kwamba wakati alikufa na siku ya tatu akafufuka, yeye akawa limbuko la kwanza katika wafu. Tunaona ya kwamba huyu Yesu ambaye ametuambia ya kwamba ametupromise ama ametupatia ahadi kuhusu victory over death. Huu ushindi ambao Yesu ametupatia na ametuwekea na amewekea wateule wale bado wamekufa. Maana Wathesalonika wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13 unatuelekeza ya kwamba waliolala katika Bwana watafufuka. Na hiyo ni ahadi. Na tujue ya kwamba hata wakati tunakufa, hata wakati wenzetu wanatuacha wakiwa ndani ya Kristo, tumepewa neema na tumepewa ahadi ya kwamba kuna ufufuo. Na hatuwezi tukaignore the fact, maana Yesu Kristo alifufuka. Ukiangalia 15 of 1 Corinthians chapter 3 verse 3 and 4, tunasema ya kwamba but thanks be to God which gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ni mambo ya aina gani ambayo yanatupata sisi? Haya mambo yote tuangalie na tuone ushindi. Tabiria maisha yako ushindi, maana lazima utashinda kama uko ndani ya Kristo. Ukiwa Mkristo haustahili kuamini juu ya kushindwa. Lazima uone ya kwamba ukishinda, hata katika majaribu, ambia jaribu ya kwamba Mungu wako ni mkuu kuliko hilo jaribu. Usionyeshe jaribu ya kwamba usiambie Mungu jaribu hili ni kubwa. Liambie jaribu Mungu wako ni mkuu. Na huyu Mungu kwa sababu ni mkuu, lazima utashinda. Na hivyo utaweza kushinda. Maana tumepewa hiyo ahadi ya kwamba lazima tutashinda, kwa sababu sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umehangaika kwa muda gani, jua ya kwamba utapona tu. Jua ya kwamba kama ni magonjwa utapona tu. Na jua ya kwamba hata ukifa na uko ndani ya Kristo, umekufa ukiwa ndani ya Kristo, utafufuka. Kwa hivyo wewe ni mshindi, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ngumu na linaweza kushinda wateule wake Mwenyezi Mungu. Pendwa mtazamaji, ningependa nikakuambia ya kwamba katika majaribu hayo Bwana ametuwezesha. Na tunasema ya kwamba for I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scripture. Lazima tuamini ufufuo wa Kristo. Kama alishinda kifo, kama alikuwa Mungu mwema, kama kulingana na uwezo wake alishinda kifo. Na sisi ni watoto. Watoto wanakaa vile baba yao anaishi, na baba yetu ni Yesu Kristo. Na kama alishinda kifo, na sisi tutashinda. Tunamwangalia Hezekia, alikisimamisha kifo kwa matendo yake, alikisimamisha kifo according to Isaiah chapter number 38. Alisimamisha kifo na kifo kikakoma ama kikasimama for the good 15 good years.
Na wewe kama mwanadamu, Mungu amekupatia huo uwezo, na huo uwezo unakuongoza wewe ili uweze kwenda hatua zingine mbele. Shida zako hazikuzuii kupanga mambo ya kesho, maana wewe ni mshindi. Ugonjwa wako haukuzuii kupanga mambo ya kesho, maana wewe ni mshindi. Majaribu yako hayakuzuii kupanga mambo ya kesho, maana wewe ni mshindi. Japo Biblia inasema ya kwamba tusing'ang'anie kesho, maana kesho ni ya Mungu. Lakini ninajua na nina imani ya kwamba unapozingatia njia za Mungu, unapozingatia mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hata haya mambo yote ambayo tunaangalia, naona ya kwamba tutayapanga, na ikiwa tutayapanga, tutasema kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ninajua ya kwamba kesho nitafanya. Kwa hivyo usione ya kwamba unakufa, usione ya kwamba eti hautaamka. Ona ya kwamba tabiria maisha yako mema, maana ukitabiria maisha yako mema, Bwana ataweza kufuatilia maneno yako na hata ataweza kukuongoza katika yote. Na hivyo tunasema ya kwamba kwa ajili ya hayo Yesu Kristo ambaye alifufuka kutoka kwa wafu akawa mfano mwema, na sisi pia tuna uhai, tuna maisha ambayo yako mbele. Kwa hivyo ahadi hii ni ahadi ya kweli ambayo sisi kama Wakristo twastahili kuizingatia na tujue ya kwamba yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, na ikiwa yeye ni mwaminifu ataweza kulainisha njia zetu. La maana tujue la kwamba even if we die, there is life after death. Na hiyo life tunasema ya kwamba it is an eternal life. Na utakapokuwa unaishi na Kristo, ujue ya kwamba utakuwa mikononi salama. Na hata sasa walio ndani ya Mungu, walio ndani ya Kristo, walio ndani ya Yesu wako mahali salama. Bwana atubariki na abariki neno lake, na jina la Bwana itukuzwe na liinuliwe katika maisha yako mpendwa. Na hivyo basi, mpendwa mtazamaji, Bwana akubariki na alibariki neno lake, na Bwana akuangazie neema yake, kijua ya kwamba umeshinda na hata kifo. Kwa hivyo usizidi kuongopa, maana Bwana yunawe. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya nguvu zako, na kushukuru kwa ajili ya neema yako. Naomba Bwana kaweze kuisimamisha imani yetu, tukaweze kuzingatia ahadi hii ambayo ni ahadi ya kweli katika maisha yetu na katika kila hali. Zidisha upendo wako kwetu Baba, huo tunauomba, ili mfalme uwe Mungu wetu kwa yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Ni neno ambalo kulingana na vile ambavyo tumeweza kufundishwa, ninaamini na kujua ya kwamba limeweza kukuinua kiroho na pia limeweza kukubariki na pia umeweza kujisomea kitu, na ninakusihi tu hilo ukaweze kulitia maanani na ukaendelea na kulitafakari, na utaendelea na kupokea nguvu mpya siku baada ya nyingine. Ni siku ambayo naamini ya kwamba kuna wale ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akawe pamoja nanyi. Nawe mpenzi mtazamaji, mahali popote pale utaweza kushinda ukiwa Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akawe pamoja nawe. Shalom.